Boasting.
Miaka fulani mtu mmoja akaja akaniambia, mchungaji, kwa mafundisho ulionayo ngoja tukate klipu tuwe tuna boost utaenda haraka. Nikamwambia sikiliza, kama Mungu hayupo nyuma, ndio maana utaboost na watu wanakutukana.
If God is not backing up, no matter how you boast,
Una boost tangazo la jina lako na huduma yako wakati ambao jina lako halijatangazwa kwanza, utatukanwa.
you boast while your name is not announced, you'll be insulted.
Kwa sababu watu hawatakuja kuangalia ulichotangaza, watakuja kuona upumbavu wako.
People won't come. People won't come to see what you've announced. They'll come to see your stupidity.
There is what we call spiritual announcement of names.
Kuna kitu kinaitwa tangazo la kiroho la majina.
Your name can be announced in the spirit.
Jina lako linaweza kutangazwa katika roho.
Wanataka wataki, wanakusikia.
Whether they like or not, they'll like to listen from you.
Unashangaa ukitoka hapa wanamuongelea huyu, ukitoka hapa wanamuongelea huyu. Sio kwa sababu amejitangaza, ametangazwa kwenye ulimwengu wa roho.
You see, people talk about people because they announce in the spiritual realm.
Mimi sitaki watu wanitangaze.
I know people to announce me.
Mungu anitangaze. Mungu akinitangaza, hata wasiotaka kunitangaza watanitangaza.
I want only God to announce me. When God announces me, even those who don't like will have to announce me.
Huwezi wewe unamcheza. Sisi tulijitahidi wakati huo unaanza huduma, unaanza kuposti, unaenda na watu.
We tried in the past to boost yourself.
Mungu akasema we, hii sio njia ya watu wangu naowafundisha.
God said, this is not the way of my people I'm teaching.
Ndio utajipatia umaarufu haraka haraka.
You can get quicker popularity, but you have nothing to help people.
Lakini huna kitu cha kuwasaidia watu. You have been exposing yourself in the spirit.
Unajiwekeza tu katika ulimwengu wa roho, unajitoa.
Wachawi nao wanakuangalia.
And the wizards are looking how you expose yourself.
Wanangoja saa ya kukukata kichwa.
They are waiting for the head, for the time to behead you.
Mashetani nayo yanakuangalia.
Satan also watching you.
Sasa haimaanishi sio vibaya kuposti biashara yako, lakini hakikisha ya kwamba unatamani tangazo la kiroho.
It's not bad to post your business, but make sure you desire spiritual announcement.
Walipomtokea Mariamu, linaitwa kanisa la matangazo pale Jerusalem, the Church of Annunciation, kanisa la tangazo liko pale Nazareti, mahali ambapo Mungu alimtokea Mariamu akamwambia utazaa mtoto ataitwa Emmanuel.
When they appear to Mary, the Church of Annunciation, a place where
Sijui kama unajua ya kwamba ile ni tangazo la kiroho. Anasema maana kwa ajili yetu tumepewa mtoto.
for us a child is given,
Anasema bikira atachukua mimba, atazaa mwana, utamuita jina lake Emmanuel, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
a virgin shall conceive and have a male child. You shall call his name the Wonderful Counselor, Mighty God.
Bwana akakutangaze kwa jina lako, akatangaze huduma yako, akatangaze watoto wako, akatangaze utumishi wako.
Amen. Amen. Amen.
Baruka taya barakatas. Amen.
Amen.
Amen. Hey. Jina linaweza likatangazwa.
The name can be announced.
Ngoja nikuonyeshe Wafilipi.
Let me show the book of Philippians.
Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 9.
Philippians chapter 2 and 9. Philippians chapter 2 and verse 9.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Therefore God also
Angalia mstari unaofuata. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Angalia, la vitu vya mbinguni.
see.
Yani ni tangazo ambalo mbingu inajua,
Announcement, heavens now.
na vya duniani ni tangazo ambalo vitu vya duniani, gari linaweza likakukataa kwa sababu ya jina ulilobeba.
The announcement.
Unajua kuna watu hapa hawajui Biblia inasema jina la Yesu tangazo lake lilipotolewa, vitu vya mbinguni vilikubali, mbingu nzima ikasema kwa jina hili tunaheshimu.
I know some people here. When the announcement of the name of Jesus was made, things in heaven responded.
Mbili, vitu vyote vya duniani.
All things on earth.
Ndio unashangaa naiombea simu ya Isaac hapa.
I pray for the phone of Isaac.
Nasema hii simu imeponywa tangu sasa, imekaa sawa sawa tangu sasa.
I say from now, this phone by phone is healed.
Imezimika tena? Haijazimika tena. Maana yake ni nini? Vitu vya duniani.
That means things in earth.
Unavyotaja vitu vya duniani unataja nini?
When you mention things in earth, what do you say?
Si mashamba, si ardhi, si uzao, si watu, si vyombo hivi.
Plots, farms, children, people, gadgets.
Wewe unacheza nini? Jina la Yesu lipotamkiwa tangazo likakirimiwa, Mungu akamkirimu, Mungu akampa jina lipitalo majina yote, ili vitu vya mbinguni.
When the name of Jesus was announced, God granted him a name above all names.
Ukitaja Yesu mbingu inainama.
That things in heaven. When you mention Jesus, the whole heaven bow.
Ukitaja Yesu malaika wanainama.
When you mention Jesus, angels bow.
Alafu mbili, ukitaja Yesu vitu vya duniani vinaitika.
And second, when you mention Jesus, things in earth respond.
Kwa jina la Yesu ukawe na mashamba.
In the name of Jesus, our farms.
Pokea katika jina la Yesu aliye hai.
Receive the name of living Jesus.
Kwa jina la Yesu ukawe na magari.
Amen.
Kwa jina la Yesu ukawe na nyumba yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu kaende mataifa na mataifa.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Paraya barakatos. Ili vitu vya wapi?
Vya duniani vitii.
Things in earth To obey.
Alafu haijaishia hapo.
Not ending there.
Tangazo hili linaenda mbali, nasema na vya chini ya nchi, manake kuzimu ikisikia jina la Yesu inatetemeka.
This announcement, it goes far. And things under the earth. That means hell. And hear the name of Jesus, it's trembling.
Vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi.
Things in heaven, things in earth, things under the earth.
Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, wewe ni nani?
Jesus we know. Paul we know. But who are you? Verse 9.
Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno.
For God also has highly exalted him.
Hebu Bwana akuadhimishe mno leo katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Nasema Bwana akuadhimishe mno leo katika jina la Yesu. Na sio hivyo tu, Bwana akukirimie jina lenye heshima.
Amen.